Mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni. Ni kwamba DIAMOND Platnumz ameonekana kuvunja rekodi.
Wanna see the world.
Kama unavyoelewa ni kwamba sasa hivi hapa tumeshuhudia wasanii mbalimbali kutoka nje ya Tanzania wakiwa wanafanya show katika nchi mbalimbali. Tuliona hivi karibuni bwana Kizz Daniel alipata nafasi ya kwenda kufanya show, lakini mwenyewe akazingua baada ya kuchelewa. Lakini kikubwa zaidi tumemshuhudia Davido, msanii mwingine mkubwa kabisa kutoka pande za Nigeria, magharibi mwa Afrika, akiwa amepata nafasi ya kwenda kuperform pande za Dubai bwana. So ni kitu ambacho kiukweli kimewafurahisha watu wengi sana, lakini pia kuna wasanii wengine kibao ambao na wenyewe pia wamekuwa wakifanya show internationally
Dreaming of my whole life.
kutoka sehemu mbalimbali Afrika na hata hapa Tanzania pia tumeona Rayvanny naye pia akiwa anaendelea na show zake nje ya nchi. Lakini hivi karibuni ni kwamba DIAMOND Platnumz bwana amekuja kuvunja rekodi hivi karibuni baada ya kutangaza kuhusiana na show yake ambayo inatarajiwa kufanyika hivi karibuni kupitia ukurasa wake wa Instagram. DIAMOND Platnumz, the latest post ambayo yeye ameiweka katika ukurasa wake huo wa Instagram,
Pain when I'm with you.
DIAMOND Platnumz ameelezea kuhusiana na show yake ambayo itafanyika siku ya Friday, yani siku ya Ijumaa Disemba 19 mwaka huu 2025, open, ambapo show hii bwana itafanyika maeneo ya 30 Lemlem Beach Road, Freetown, Sierra Leone huko. Yani Sierra Leone huko bwana DIAMOND Platnumz atakuwa na show mnamo siku ya tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka huu hapa 2025, yani mwishoni kabisa mwa mwaka huu. Sasa kitu ambacho kimemeki headline kuhusiana na show hiyo ya DIAMOND Platnumz huko Sierra Leone bwana ni kuhusiana na entrance fee, yani kuhusiana na swala zima la kiingilio, ndo kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi, na wengine wakidai kwamba hapa bwana ni wazi kabisa, yani dhahiri shahiri kwamba DIAMOND Platnumz bwana amefanikiwa kuvunja record,
Fear itself. Or maybe the thunder.
ambapo entrance fee yani kiingilio ni zaidi ya 240,000, lakini pia vile vile kutakuwepo kuna table ambapo table fee yenyewe kwa upande wa VIP itaanzia $1,000 ambayo ni sawa kama 2,400,000 hivi za Kitanzania. Lakini kuna mpaka meza ambazo katika show hiyo ya DIAMOND Platnumz huko Sierra Leone kuna meza ambazo pia zitalipiwa takriban $5,000 ambao ni kama milioni 12 hivi za Kitanzania. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umeshaelewa kwamba DIAMOND Platnumz bwana, hii ni moja kwa moja ni moja kati ya shows ambazo entrance fee yake tunaweza kusema kwamba kwa kifupi tu ni kama vile imevunja record kutokana na kwamba hatujawahi kuona msanii mwingine akiwa na chaji kiasi hicho cha fedha kutoka hapa Bongo.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you,
Kwa hiyo kwa kifupi bwana, ni wazi kwamba DIAMOND Platnumz bwana amefanikiwa kuweka hiyo history kwamba amevunja rekodi kutokana na kiasi hicho cha fedha ambacho anachaji watu katika show yake huko Sierra Leone, kwa mujibu wa matangazo ambayo tumekutana nayo katika peji mbalimbali ambazo zinazungumzia show hiyo, ikiwemo peji za Wasafi zenyewe, lakini pia vile vile kupitia ukurasa wake mwenyewe DIAMOND Platnumz baada ya kuweka posti kupitia ukurasa wake huo. So baada ya DIAMOND kuposti bwana, yeye mwenyewe ameandika hapa kwamba Sierra Leone see you December 19th, alafu akatagi pale mpaka venue ambayo atakuwepo akiwa ana perform. Lakini pia vile vile kwa upande huo wa Sierra Leone huko bwana, wasanii mbalimbali wameshawahi kwenda kuperform katika hiyo venue ambayo DIAMOND ametangaza kwamba anaenda kuperform. Wasanii kutoka sehemu mbalimbali akiwemo, nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna huyu jamaa anaitwa Chela, naye pia alipata nafasi ya kwenda kuperform huko. Wakina Runtown wamesha perform huko Sierra Leone katika hiyo venue ambayo DIAMOND ameitangaza. Lakini pia kuna wasanii wengine wengi sana kutoka pande mbalimbali za Afrika ambao wanafanya vizuri kupitiliza katika entertainment industry, hususan katika upande wa music, wameshawahi kwenda kuperform katika hiyo sehemu ambayo DIAMOND anatarajiwa kwenda kuperform hivi karibuni huko Sierra Leone,
there is nothing.
akiwemo Tiwa Savage
Adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the.
Kutoka Nigeria. Lakini pia vile vile Tekno naye ameshawahi kwenda kuperform sehemu hiyo hiyo ambayo Diamond pia anaenda kuperform hivi karibuni Disemba 19 ya mwaka huu. Bila kumsahau msanii mwingine ambaye ameshawahi kwenda kuperform huko bwana ni Patoranking, naye pia ameshawahi kuwa booked kwenda kufanya show. Sasa katika suala zima la kuvunja rekodi bwana, tunataka tuone je, Diamond Platnumz atavunja rekodi za wasanii wengine wote ambao wameshawahi kwenda kuperform? Je, atajaza show hiyo itakuwa sold out au la? So hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana sasa hivi wanataka kuona nini kita happen. Lakini pia page ya Wasafi nao pia wamekuja kuposti kuhusiana na show hiyo ya bosi wao, ambapo na wenyewe pia wameandika hapa kwamba kumuona Diamond VIP huko Sierra Leone katika show yake ya Disemba ni takriban milioni 12,200,000 za Kitanzania.
Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous.
Wakaendelea hapa kutoa taarifa zaidi wakiwa wameandika kwamba bwana Simba Diamond Platnumz anatarajiwa kuandika historia mpya kabisa nchini Sierra Leone mnamo tarehe 19 Disemba mwaka huu 2025, ambapo atatumbuiza live katika Chevron SI VIP iliyopo jijini Freetown, Sierra Leone. Sasa kwa mujibu wa matangazo yaliyowekwa sehemu mbalimbali mitandaoni ni kwamba kiingilio cha VIP ni kuanzia dola 5,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 12 za pointi mbili za Kitanzania, huku VIP ambayo yenyewe itakuwa ni takriban dola 1,000 kwa shilingi ambayo ni sawa na pesa za Kitanzania
Pain when I'm
shilingi milioni 2,400,000, na kwa kawaida ikiwa na gharama, na kwa kawaida watalipia gharama ya dola 100 ambayo ni sawasawa na takriban shilingi 245,000 za Kitanzania.
I want.
Bwana, hii inaendelea kuonyesha jinsi gani ambavyo Diamond hadhi yake inazidi kuwa kubwa kimataifa, lakini pia vile vile akibaki kuwa miongoni mwa wasanii wa Afrika wanaotoza viwango vya juu zaidi katika show zake za mziki. Je, unaweza kulipia milioni 12 kumuona Diamond Platnumz? Hilo ndo swali ambalo wameliacha hapo. Kuna watu hapa wamekuja wamesema kwamba kwa watu ambao haishi nchini kwao lazima watoe kiasi kikubwa kwa sababu sio msanii wao, lakini kibongo bongo hicho kiasi hawezi akawachaji watu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.